Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ameahidi kuunda tume maalum ya kufanya tathmini ya kina juu ya fidia walizolipwa wananchi waliopisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo maeneo ya Fumba, Nyamanzi, Dimani na Bweleo ili kuhakikisha wanapata haki wanayostahiki. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipozungumza na wana CCM na wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa michezo Dimani, mkoa wa Mjini Magharibi.
Nakupeni ahadi ya kuunda kamati au tume ya kuja kuhakiki zile fidia zote ambazo zimetayarishwa, kwa sababu kilio kilichokuwepo ni kwamba watu wamepunjwa. Sasa kama watu wamepunjwa, tuje tuhakiki, taunda kamati maalum ije ihakiki katika maeneo yote haya, kwa ule mradi wa chuo kile cha Madras, kwa mradi ule wa uwanja wa mpira, kwa mradi wa bandari ya Fumba, alimradi kila sehemu penye tatizo tuje tuhakiki watu walilipwa nini na wanastahili kulipwa nini ili tuliweke sawa. Lakini ndugu zangu, niseme vile vile kwamba muisaidie serikali. Kwa nini? Kwa sababu inapotokea tu kwamba kuna mradi unataka kuanza sehemu, wananchi wakapata habari, kuna ndugu zetu sisi wanaokwenda haraka haraka kuweka foundation za nyumba ili waje kulipa foundation. Wako watu ambao wanaenda kuchukua miti sehemu nyingine, wanakuja kuifukia haraka haraka ili tathmini ikifanyika wapewe fedha za miti ile. Hayo yapo na nyie mnajua. Tunakuombeni, tukitaka jambo hili liende vizuri, ili miradi isije ikavuka thamani ya ule mradi kwa fidia. Manake wakati mwingine, mathalan nitakupeni mfano, kuna barabara tulitaka kuijenga sehemu, ile fidia yake ni kubwa kuliko hiyo barabara, nikasema tuache. Sasa anayepata shida nani? Wanaotumia ile barabara kule. Kwa hivyo ndugu zangu, tusaidiane. Hili swala la watu kwenda kujenga foundation usiku usiku lipo, tusaidiane kuwadhibiti. Sie tuliokuweko mjini hatuwaoni wala hatuwezi kuwadhibiti, nyie mliokuweko pale mwadhibiti, ili tunapokuja sasa kufanya tathmini isije ikaonekana fedha ni nyingi mno, hata wale wenye stahiki ya kikweli wakakosa au wakachelewesha. Ndio haya yanayotokea sasa hivi.
Akizungumza katika mkutano huo, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa ameeleza kuwa Chama cha Mapinduzi hakikufanya kosa kumteua Dr. Mwinyi kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar, kwani ni kiongozi anayewajali wananchi anaowaongoza na mtekelezaji wa yale anayoyaahidi katika kampeni na kumwombea kura nyingi Oktoba 29 mwezi huu.
Ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Dr. Mwinyi hapa kwenye kisiwa chetu cha Zanzibar na visiwa vingine vya Pemba au Zanzibar yote kwa jumla, kumefanyika mambo mengi makubwa sana. Na leo tukasema na sisi tunamleta mgombea wetu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mbele yenu ili kumtambulisha, naye si mwingine ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, yuko mbele yenu. Chama cha Mapinduzi hakikufanya kosa au kubahatisha kumteua Dr. Mwinyi. Kimefanya kwa makusudi mazima, na wagombea wengine wote, iwe wa uwakilishi, iwe wa ubunge, iwe wa diwani. Kilifanya hivi kwa sifa zao za kuiongoza taifa hili. Labda nitaje sifa kidogo, maana kwa muda wetu nataka nikupeni muda mwingi sana wananchi mzungumze. Mgombea wetu Dr. Mwinyi ni mgombea ambaye ana sifa ya hofu ya Mwenyezi Mungu, na akiahidi yeye anatekeleza. Mfano mmoja huu hapa, alisema mlimwita mnakuja, akaahidi kuja, leo tumemleta mbele yenu. Kazi na utu.
Dr. Mwinyi ni kiongozi ambaye anafanya kazi kwa bidii, lakini na utu ndio umemzidi mbele ya wananchi wake. Dr. Mwinyi yuko tayari kuwatumikia Wazanzibari wote. Ni mwadilifu, si muongo kama wale wengine, ni mtu ambaye anapenda wananchi wake. Na kwa kuthibitisha hilo, ameunda taasisi ya Sema na Rais ili kuwa karibu sana na wananchi wake, wasikilizwe ili aweze kutoa majibu ya uhakika.
Wananchi mbalimbali walipata fursa kutoa hoja zao katika mkutano huo pamoja na kutoa shukrani kwa Dr. Mwinyi kwa kutekeleza na usimamizi mkubwa na ahadi zake zilizoondoshea changamoto nyingi za kijamii.
Naomba elimu kwenye miradi ama uwekezaji unaokuwa unafanywa katika maeneo yetu ili kuondoa migogoro na mivutano ambayo inakuwa inajitokeza. Hii ni kwa sababu mambo mengi yanakuja kufanyika katika maeneo yetu, lakini wananchi hawapewi elimu kwanza. Tunastukia labda asubuhi watu wanaamka wanakuta alama zinawekwa bila kuambiwa kitu chochote. Wanaangalia kwenye maeneo yao yanawekwa mabango bila kuwa watu wameambiwa chochote. Lazima hapa migongano na mivutano, Mheshimiwa Rais, itajitokeza.
Sehemu ya Bweleo, Fumba, Nyamanzi na Fumba kote kwa ujumla, hii kwa tathmini ya haraka haraka nadhani ndivyo ilivyo kwa sasa hivi, ni miongoni mwa sehemu za mikakati ya miradi mbalimbali katika Zanzibar. Kutokana na hivyo, ni wazi kwamba kuna kasoro mbalimbali zinajitokeza, kuna haja watu wa utendaji wa serikali wa fani mbalimbali wasiwe mbali na maeneo yale, kwa sababu zinajitokeza changamoto kiasi ambacho wakati mwingine tunajua hatujui twende wapi. Kuna wawekezaji, kuna miradi ya serikali.
Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.